Kwa hakika ni kwamba alama hizi hazihusiani kabisa na afya yako. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba hii ni ishara ya ugonjwa au ukosefu wa madini fulani mwilini. Unapokuwa na kidoti hichi cheusi katika eneo la paji la uso wako, inamaanisha wewe ni mtu mwenye hasira za karibu. Lakini pia tahadhari sana na ajali katika kipindi cha ujana wako, maana ujana wako una nafasi kubwa ya kupata ajali ya kukumaliza. Endapo kidoti hichi kinaonekana juu ya nyusi upande wa kushoto, inamaanisha wewe umebarikiwa na nyota kubwa ya ufugaji, na pia wewe ni mtu mshupavu sana katika mambo unayopambania. Lakini pia alama hii inapokuwa juu ya nyusi upande wa kulia, inamaanisha wewe ni mtu mwenye uwezo wa kufanya jambo lolote unaloamua na kulitimiza upendavyo. Katika lugha ya Kiingereza wanaitwa the focused minded people. Hawa ni watu wenye uamuzi na misimamo thabiti muda mwingi, lakini pia wanapaswa kujichunga zaidi dhidi ya magonjwa, maana tiba zao ni dhaifu mno. Kuna baadhi ya watu ambao alama hii hutokea chini ya nyusi. Ina maana wewe ni mtu mvumilivu na unakuwa na furaha zaidi unapokuwa kwenye ndoa. Sasa jihadhari sana na umeme na vyakula vyenye sumu, maana vina nafasi kubwa ya kukuharibia afya yako muda wowote. Kuna muda pia ambayo alama hii huonekana katika kona ya jicho lako la kushoto, ambapo inamaanisha wewe una tabia ya ubunifu na uwazi muda mwingi. Lakini endapo alama hii itaonekana katika sikio lako lolote, inamaanisha wewe ni mtu unayependa sana kuwa na mali, au tunasema unapenda kumiliki vitu. Anapenda umaarufu, lakini pia ni mtu mwenye kufanya mambo bila kujali. Tukishuka chini ya uso ni kwamba pia alama hii hujitokeza katika mashavu ya mtu. Sasa endapo na alama hii katika shavu lako la kushoto, inamaanisha wewe ni mtu makini sana katika lolote unalofanya. Unapenda sana kujifunza na una bidii ya kufanya kazi. Lakini endapo alama hii utaiona katika shavu lako la kulia, inamaanisha umeumbiwa mafanikio katika juhudi zako zote unazofanya kimaisha, japo unashauriwa kujituma na kutokata tamaa kabisa. Baadhi ya watu alama hii hujitokeza katika mgongo wa pua, ambapo inamaanisha huyu ni mtu mwenye matamanio sana, japokuwa ni mharibifu wa mali. Na ikitokea kwamba alama hii ipo upande wa kushoto wa pua, hii ina maana una tabia kugeuza misimamo kila wakati. Lakini endapo kidoti hichi cheusi kitaonekana juu ya tundu la pua, inaonyesha kwamba wewe ni mtu mwenye tabia za uzururaji, hupendi kabisa kutulia mahali pamoja. Ukiwa na alama hii kwenye mdomo upande wa kulia, ina maana wewe ni mtu mkarimu na mwema, japokuwa unasumbuliwa na pepo la uroho. Lakini ikiwa alama hii ipo kwenye mdomo wako upande wa kushoto, tunasema kwamba wewe ni mtu mkarimu, mkimya na mwenye mafanikio. Tunao pia watu walio na alama hii katika kidevu, ambapo inaashiria mtu makini na mwenye uwezo mkubwa upande wa sanaa. Jina langu unaitwa Nixon Baraza, na hadi wakati ujao, Mwenyezi Mungu awe nawe katika kila hatua unayochukua kuanzia sasa hadi milele. Kwa heri.